Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afia abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kipindi chetu cha kujua tafsiri za ndoto. Kwa maana ni kipindi ambacho kinachokuletea faida mambo mbalimbali, umuhimu wa dua, faida za dua, namna ya kujiombea ukiwa na tatizo gani unatakiwa ujiombee dua gani, na vinginevyo vingi ambavyo unavipata katika chaneli yetu hii ya Midraj TV. Kwa hiyo leo kama ndiyo siku yako ya kwanza, yani maana yake leo ndio siku yako ya kwanza umefungua hii chaneli ukawa unaangalia hii clip, basi tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, lakini pia tunakuomba kwa hali ya dhati kabisa usubscribe, kwa maana uweze kubonyeza neno subscribe pamoja na kengele ambayo itakaonekana pembezoni, iwe sababu ya kuungana na sisi katika kipindi mbalimbali ambacho tutachokuwa tunavituma katika chaneli yetu hii. Na siku ya leo ni siku adhimu sana, kwa sababu tunaelezea tafsiri ya ndoto ya mtu. Ima inawezekana umeota ndoto umeona jahazi katika ndoto ambayo uliyoiota, au inawezekana umeota ndoto umeona meli kwenye ndoto yako, inawezekana umeota ndoto umeona boti. Yani maana yake ni vyombo vya usafirishaji vinavyopatikana majini. Yani maana yake kwamba hivi vyombo utakapokuwa umeviona, je, tafsiri yake ni tafsiri gani? Inakuwa ina maana gani kwenye ndoto ukaona jahazi? Inakuwa ina maana gani kwenye ndoto ukaona boti? Inakuwa ina maana gani kwenye ndoto ukaona meli? Inakuwa ina maana gani? Ina maana gani? Na kadha wa kadha, vyombo mbalimbali vinavyopatikana katika maji kwa ajili ya usafirishaji. Leo ndiyo tutaweza kuizungumzia tafsiri ya ndoto hiyo. Kwa maana yake ni kwamba unahitajika wewe hivi sasa utulie kwa utulivu zaidi, ili uweze kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, upate kujua tafsiri ya kuota boti ni ipi, kuota meli ni ipi, kuota jahazi na vinginevyo vingi vinavyopatikana majini. Wewe ndugu yangu, kama ni mtu ambaye ni siku ya kwanza narudia tena, basi subscribe uwe ni mwanafamilia wa chaneli yetu, au like video hii ikiwa umependezwa nayo, na ikiwa kuna swali lolote unahitaji kuuliza, basi na kufungulia milango. Namba za simu hizo hapo zinapita hapo, zinaonekana kwenye simu yako, basi chukua hizo namba za simu uweze kupiga. Kwa wewe ambaye ulikuwa Tanzania, basi unaweza ukaanzia na 0658, lakini kwa wewe ambaye ulikuwa nje ya nchi, basi anzia na jumlisha 255 kisha unaanza kuandika 658 na kuendelea mbele. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unaitufuatilia, ungana na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tutakapomaliza kipindi chetu. Leo mada kubwa tutazungumza tafsiri ya ndoto ya kuota chombo cha majini. Yaani umelala, kumradhi, umelala, katika kulala kwako ikapelekea umeona ndoto katika ndoto yako, yani umeona boti, meli, jahazi na vyombo vingine vinavyotumika katika maji, basi tafsiri yake ni hii ifuatayo. Watu wengi sana wapo wanaota hivi, na wengine wapo ambao wanaongopewa katika tafsiri, kutokana wapo baadhi ya watu hawajui maana ya hiyo ndoto, inapelekea wanaweza kukugaia maana ambayo isiyokuwa ya uhakika na isiyokuwa ni nzuri. Tafsiri ya mtu kuota ndoto ya kuona boti au meli au jahazi katika bahari.
Inatembea au imepaki, lakini umeiona katika ndoto yako. Basi tafsiri ya ndoto hiyo maana yake ni maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ni usalama, yani maana yake amani. Tafsiri ya kwanza ya kuota ndoto ya chombo cha baharini, ima ni meli, boti, jahazi na vinginevyo. Tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya kuwa ni usalama, yani maana yake ni amani. Inawezekana kuna jambo au kuna kitu una mashaka nacho katika kuliendea, kufungua biashara, au kuna jambo linakutatiza, haujui hili jambo je, lipo katika mizani gani? Je, ni jambo ambalo la kheri au ni jambo ambalo si la kheri? Ikatokea ukaona ndoto ambayo katika ndoto yako ukaota boti, meli au jahazi na vyombo vingine vya majini, basi tafsiri ya kwamba ni usalama au amani, yani ni kwamba hilo jambo ambalo unaloliendea basi Mwenyezi Mungu atakugaia amani na usalama katika hilo unalolifanya au unaloliendea. Wapo watu wanafungua biashara, lakini katika biashara anayoifungua anakuwa na mashaka. Je, hii biashara nikiifungua itanikidhi mahitaji yangu? Itaweza kutoka vizuri? Ukawa una ule moyo wa wasiwasi, hofu. Basi ukiona katika ndoto zako umeota jahazi, boti na meli katika ndoto, basi maana yake hilo jambo lako lina usalama, kwa maana lina amani, yani lipo vizuri. Kama unalifanya lifanye kwa utulivu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa hiyo ukiona hiyo ndoto, tambua kwamba ni amani. Yani maana yake si kwamba biashara tu, yani kwa maana jambo lolote, inawezekana kuna vitu vingi unavifanya au kuna jambo umeliendea linakushughulisha sana akili, unajiuliza hili jambo kweli nimelifanya, mwisho wake litakuwaje? Nini kitakachotokea baadaye? Ukiota ndoto ya boti, meli, jahazi, umeviona vinatembea, ima wewe upo ndani ya boti au upo pembezoni mwa bahari unaiona inapita boti, inapita meli, inapita jahazi, basi ni tafsiri ya kuwa ni amani itatawala katika lile unalolitaka kulifanya. Hiyo ndiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya mtu kuota boti, meli au jahazi ni tafsiri ya mtu ya kuwa anapata ukombozi. Si tumeelewana eh? Yani kupata ukombozi, yani meli, boti, jahazi huwa pia vinatafsirika katika ukombozi. Yani kuna jambo inawezekana ukawa unalifanya au umeshalifanya lile jambo, kuna balaa au kuna kitu kibaya kinaweza kikakufika kwa kupitia hilo jambo. Basi kama ukiona katika ndoto yako boti au umeona jahazi au umeona ni meli inapita, wewe inawezekana kwa labda upo pembeni unaiona inapita, au inawezekana upo ndani ya hicho chombo, basi tafsiri ya pili ni tafsiri ya ukombozi. Maana yake kuna jambo ambalo au balaa au mtihani ambao ulitakiwa uupate, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuletea ukombozi, anaweza kukuletea kwa maana hali nzuri katika lile jambo ambalo baya ulitakiwa ulipate. Kwa hiyo tafsiri ya kuota meli, boti, jahazi ni kwamba inakuja katika tafsiri ya maana kuu mbili. Tafsiri ya kwanza nimesema usalama, amani. Yaani ikiwa kuna jambo una mashaka nalo, basi ukiota jahazi, ukiota meli, ukiota boti, basi tambua kwamba hilo jambo kuna usalama ndani yake. Tafsiri ndio ipo katika hali hiyo, na tutakuja kuelekezana hapo baadaye hii tafsiri imekuja imekaa katika namna gani, kwa nini tafsiri imeingia humo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila aina kheri. Lakini tafsiri ya kwanza ni hiyo, usalama au amani kwa lugha nyingine, kwa maana usalama na amani ndio vitu kimoja hicho hicho. Lakini tafsiri ya pili nimesema ni ukombozi.
Yani maana yake kuna jambo linawezekana likawa ni si zuri, baya, unataka au linataka likupate, likufikie, linakukaribia, yani maana yake basi unaweza ukapata ukombozi ikiwa utaota ndoto hii. Mwenyezi Mungu atakukomboa na balaa hilo ambalo linalotaka likupate lolote. Ikiwa utaota katika ndoto umeona boti, jahazi na chombo kingine chochote ambacho kilichokuwa katika bahari au majini kinachotumika, basi tafsiri ya kwanza nimesema ni usalama, maana yake amani. Tafsiri ya pili ni kwa maana ukombozi, utakombolewa na balaa na mitihani na kitu chochote ambacho kibaya kinachotaka kijitokeze. Hiyo ndio tafsiri ya kuota vyombo vya baharini. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unaitufuatilia katika kipindi chetu, basi ungana na sisi kwa kusubscribe, like, comment, na kama kuna lolote ambalo unahitaji uweze kuliuliza, basi tunakwambia tu namba ya simu hiyo inayopita hapo kwenye simu yako, uchukua namba hiyo uweze kuuliza maswali. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.